Leo ningependa tuzungumzie kuhusu ngeli ya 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 katika gredi ya sita. Pia somo hili laweza kusaidia gredi ya tano, gredi ya saba, nane na pia wanafunzi wa shule za upili. Ningependa tuangazie mifano ya nomino zinazopatikana katika ngeli ya ya ya. Nomino zile ni pamoja na maji, marashi, maskani, maziwa, mate, mazingira, manukato, mauko, maafa, mamlaka, mafuriko, mafuta, mazingira, maziwa, maarifa, mate, maskani na nomino nyinginezo. Natumai unauliza maziwa yanaweza aje kupatikana katika ngeli ya ya ya? Naam, jibu liko hapa nasi. Maziwa ni kitawe na vitawe ni maneno yaliyo na maana zaidi ya moja. Neno ziwa linapatikana katika ngeli ya lia kama vile ziwa limekauka, maziwa yamekauka. Hiyo ni ngeli ya lia, na maziwa tunayozungumzia kwa sasa ni maziwa yanayokamwa kutoka kwa ng'ombe, maziwa yanayotumika kupikia chai. Kwa hivyo nomino zilizo katika ngeli ya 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 hubaki namna zilivyo katika umoja na wingi. Maneno katika ngeli hii huanza kwa silabi ma katika umoja na ma katika hali ya wingi. Maneno mengi katika ngeli hii huwa ya vitu visivyohesabika au visivyogawanyika. Fungutenzi huchukua kiambishi ngeli ya kwa umoja na wingi. Hebu tuangalie mifano katika sentensi. Mifano katika sentensi ni pamoja na maskani yangu yalisafishwa yakatakata. Kwa hivyo wingi utakuwa maskani yetu yalisafishwa yakatakata. Marashi ya shangazi yananukia vizuri. Wingi utakuwa marashi ya shangazi yananukia vizuri. Kwa hivyo ukiangalia sentensi hizo mbili utagundua ya kwamba katika hali ya umoja maneno yale hayabadiliki. Umoja ni yanaanzishwa kwa kiambishi ma na wingi basi pia ni kiambishi ma. Sentensi ya pili, marashi ya shangazi yananukia, wingi utakuwa marashi ya shangazi yananukia. Ile sentensi haibadiliki kwa sababu marashi yatabaki kuwa marashi na shangazi yananukia yatabaki kuwa yananukia. Sentensi ya tatu, maziwa yalimwagika kutoka ndani ya kikombe. Wingi utakuwa maziwa yalimwagika kutoka ndani ya vikombe. Kwa hivyo nomino ambayo imebadilika pale ni kikombe, pale ambapo wingi utakuwa vikombe. Maziwa yatabaki kuwa maziwa kwa sababu tunazungumzia kiungo ama maji ambayo huwa tunatumia kutengeneza chai. Maradhi hatari yalitibiwa na daktari. Wingi utakuwa maradhi hatari yalitibiwa na madaktari. Maradhi yatabaki kuwa maradhi na daktari litabadilika liwe madaktari. Maji yakimwagika hayazoleki kamwe. Wingi utakuwa maji yakimwagika hayazoleki kamwe. Hebu tuone namna tunavyoweza kutumia nomino ama ngeli zinazopatikana katika ngeli ya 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 kutunga sentensi, na pia tuweze kutumia maneno ama viambishi ngeli ili kuweza kujaza pengo katika sentensi ambazo tunaweza kuwa tumepewa. Hebu tuangalie madhumuni yote pengo liafikiwa mkutanoni. Kwa hivyo tutasema madhumuni yote yaliafikiwa mkutanoni. Nambari ya pili, Madoadoa, pengo liyokuwa kwenye nguo liondolewa. Kwa hivyo itakuwa madoadoa yaliyokuwa kwenye nguo yaliondolewa. Mate ya tama, pengo limdondoka mgeni wa heshima. Mate ya tama yalimdondoka mgeni wa heshima. Maji ya kupikia ugali, pengo lichemka yakawa na joto jingi. Kwa hivyo kutakuwa maji ya kupikia ugali yalichemka yakawa na joto jingi. Kwa hivyo hiyo ndio tu machache ambayo ningeweza kukuandalia kuhusu nomino zinazopatikana katika ngeli ya ya ya. Mpenzi, ningependa uelewe ya kwamba tumetangulia kusema nomino zile ambazo zinapatikana katika ngeli ya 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 hubaki namna zilivyo katika umoja na wingi. Tusisahau ya kwamba maneno katika ngeli ya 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 huanza kwa silabi ma katika umoja na ma katika hali ya wingi. Maneno hayo hubaki katika ngeli hiyo ya vitu, maneno yanayopatikana katika ngeli ya hiyo ya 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 basi hayahesabiki ama yale maneno yanahusisha vitu ambavyo haviwezi vikagawanyika. Fungutenzi huchukua kiambishi ngeli ya kwa umoja na ya katika hali ya wingi. Na mifano ambayo tumezungumzia ni kwamba maskani yetu yalisafishwa yakatakata. Kiambishi ngeli ni ya ya ya, ya katika fungutenzi yalisafishwa. Kwa hivyo hiyo ndio tunaangalia. Marashi ya shangazi yananukia vizuri, fungutenzi ni yananukia. Ya katika kile kifungutenzi ama lile fungutenzi tunaangalia ya, na hiyo ya ndio tunasema ndio inasimamia ngeli ya ya ya. Hebu tusikilize, hebu tuingie katika sehemu ya pili. Sehemu ya pili tutaangalia kusikiliza na kuongea ama kusikiliza na kuzungumza. Tutaangalia methali zinazohusu umoja na ushirikiano. Umoja na ushirikiano. Na nilisema ya kwamba hizi ni methali zinazohimiza ushirikiano katika kutekeleza jambo fulani katika jamii au katika kundi fulani la watu. Tunadurusu maanake tushakamilisha silibasi ya gredi ya 6. Kwa sasa ni kung'ang'ana na marundio, na tunafanya marundio halahala pale ambapo tunahitaji kujitayarisha kwa ajili ya mtihani wa kitaifa ulio mbele yetu. Methali zile zinazohimiza watu waishi kwa ushirikiano ama wafanye kazi katika ushirikiano na pia katika umoja ni kama vile umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ile methali inatuhimiza kwamba ni vyema tuweze kuishi ama tuweze kuishi pamoja kwa umoja ama kwa ushirikiano, kwa kuwa tukitengana basi hatutaweza kufika mbali. Njifya moja alijiki chungu. Njifya ni wingi ni mafia, umoja ni njifya, wingi ni mafia, na haya ni mawe matatu yanayotumika kushikilia chungu jikoni. Kwa hivyo mpenzi, ukijaribu kutoa jiwe moja, ya mawili yaliyobaki hayawezi yakashikilia chungu kwenye jiko. Inamaanisha kwamba pamoja tunaweza kutekeleza jambo pale ambapo mafia yale matatu ama mawe yale matatu yakishirikiana yanatekeleza kitendo cha kushikilia chungu, na basi mmoja akiondoka, wale wawili ambao wamebaki hawataweza kutekeleza kile kitendo. Ndipo tukahimizwa kwamba ni vyema tuweze kushirikiana katika kutenda mambo ama katika kutenda jambo lolote lile, kwa kuwa pamoja tutaweza, lakini tukitengana hatutaweza. Methali nyingine ni kindole kimoja hakivunji chawa. Kwa hivyo kindole kimoja ukiwekelea chawa juu ya kindole, basi yule chawa hawezi akavunjika. Ni lazima uweze kuleta vidole vile viwili pamoja ili uweze ukafinya Ama ukamfinya yule chawa na mwishowe aweze kukata roho. Kinga na kinga ndipo moto uwakapo. Kinga ni sehemu ya ukuni unaowekwa jikoni ili kuweza kuwaka, na baada ya kuwaka ndipo tutaweza kupika ama kuchemsha kitu fulani. Kinga ambayo ni tumesema ambacho ni sehemu ya ukuni. Kinga ni sehemu ya ukuni inayotumika kuwekwa kwenye jiko. Kwa hivyo msikilizaji, ukijaribu weke ukuni mmoja jikoni, usitarajie kuona moto ukiwaka. Lazima kinga, lazima kuni nyingi ziweze kuwekwa pale jikoni, na mwishowe tutaweza kuona moto ukiwaka, na ule moto utaweza kutekeleza kitendo fulani ambacho ni kupika au kuchemsha. Ni vyema tuweze kuishi pamoja, ni vyema tukuja pamoja, ni vyema tuweze kuweka nguvu zetu pamoja ili tuweze kufika mbali. Upweke ni ubundo, inamaanisha kwamba ni vyema kukaa, ni vyema kushirikiana na watu wengine. Usipende kukaa peke yako, kwa kuwa ukikaa peke yako mafikira yanaweza kuwa mengi, hata unaweza tekeleza maovu na mengineyo. Nguzo moja haijengi nyumba. Kwa hivyo lazima tupate nguzo nyingi, lazima tupate mbao nyingi ili tuweze tukajenga nyumba. Chombo hakiendi ikiwa kila mtu anajipigia kasia. Na mwisho mwisho ni mkono mmoja hauchinji ng'ombe. Na hapo kwa mkono mmoja uchinji ng'ombe, basi pia nitakuletea methali zingine ambazo ni visawe, kama vile mkono mmoja haulei mwana. Kuna ingine mkono mmoja ufanye nini? Kuna mkono mmoja haulei mwana, kuna mkono mmoja hauchuni ngozi ya ng'ombe ama ya mbuzi, kuna mkono mmoja hauchinji ng'ombe, na mkono mmoja haulei mwana na methali nyinginezo. Hebu niweze kukupima kwa ukakamavu, niweze kuona ya kwamba ikiwa umeweza kuelewa kazi hii yetu ya methali. Mafiga mawili hayafanyi nini? Kwa hivyo jibu linafaa kuwa mafiga mawili hayainjiki chungu jikoni. Mafiga mawili hayainjiki chungu jikoni. Lazima tuwe na mafiga matatu. Figa ni moja, yakiwa mengi ni mafiga. Pia unaweza tumia njifia, njifia. Njifia ni mafia, yakiwa mengi utasema mafia mawili hayainjiki chungu jikoni. Alaye peke yake good. Shukran sana. Sehemu ya tatu, ushairi. Aina za mashairi. Pia tunaweza sema bahari za mashairi. Tunaanza na taadhimina. Mina, m. Kwa hivyo lile ni shairi lililo na mshororo mmoja katika kila ubeti. Ubeti wa kwanza mshororo mmoja, ubeti wa pili mshororo mmoja, ubeti wa tatu mshororo mmoja. Kwa hivyo lile shairi linaitwa tadhimina. Mshororo, shairi lenye mishororo miwili huitwa tadhinia. Tadhinia pia huitwa uwili na tadhimina huitwa umoja. Tadhilidha ni shairi lenye mishororo mitatu katika kila ubeti, pia huitwa utatu. Talbia pia huitwa une, ni shairi lililo na mishororo minne katika kila ubeti. Takimisa ni shairi lililo na mishororo mitano katika kila ubeti. Tasndisa mishororo sita katika kila ubeti. Usaba mishororo saba, unane ni mishororo nane ama minane, utisa ni mishororo tisa na ukumi ni mishororo 10 katika kila ubeti. Tusisahau ya kwamba ngojera ni shairi la majibizano baina ya watu wawili au zaidi. Alafu tutaangalia manju. Manju ni standi wa kutunga na kuimba mashairi na nyimbo. Naye malenga Ni stadi wa kutunga mashairi na nyimbo bila kuimba, lakini Manju lazima atunge na aimbe. Malenga naye ni kutunga tu, kazi yake ni kutunga na si lazima aende akaimbe yale mashairi ama zile nyimbo. Utenzi. Utenzi ni shairi ambalo linazungumzia sana sana kuhusu historia fulani katika kijiji ama shairi ambalo linatoa historia fulani. Lile shairi tunasema linaitwa utenzi, na usije ukajikanganya na ngonjera. Ngonjera ni shairi la majibizano kati ya watu wawili au zaidi. Hebu tuangalie misamiati mingine ambayo tunaweza patana nayo katika ushairi. Tutapata msamiati mwingine kama vile ukwapi. Ukwapi ni kipande cha kwanza cha mshororo. Kwa hivyo mshororo umegawanyika katika vipande viwili. Kipande cha kwanza huitwa ukwapi na kipande cha pili huitwa utao. Na ikiwa ule mshororo utaendelea kugawanyika, basi kipande cha tatu huitwa mwandamizi na kipande cha nne huitwa ukingo. Utao ni kipande cha pili kama vile nimetangulia kusema. Ningependa tuangalie hapa mfano katika shairi. Niko na shairi langu hapa, ningependa tuangalie mifano. Sehemu ya nne, ngeli ya uu. Ngeli ya uu. Nomino katika ngeli ya uu hazibadiliki katika umoja na wingi. Aghalabu huanza kwa silabi wa, u au mo. Fungutenzi lake huchukua kiambishi ngeli u katika hali ya umoja na vilevile u katika hali ya wingi. Tazama mifano. Kabla tuangazie mifano ya ngeli zinazopatikana ama nomino zinazopatikana katika ngeli ya uu, basi ni vyema tuweze kuangalia mifano ya nomino zinazopatikana katika ngeli ya uu zikiwemo uyoga, moshi, wizi, wino, wema, ubaya, ukali, ughali, unga, woga, urafiki, unafiki, ujanja, uji, ujinga, udongo, uchokozi, uji, ukataji, ufisadi na zikiwemo nyingine nyingi. Hebu tuangalie mifano katika sentensi. Uyoga umepikwa na mpishi. Wingi utakuwa uyoga umepikwa na wapishi. Moshi unafuka kutoka kwenye msitu. Wingi utakuwa moshi unafuka kutoka kwenye misitu. Wizi umezidi katika kijiji chetu. Wingi utakuwa wizi umezidi katika vijiji vyetu. Wino mweusi umemwagika kitabuni. Wingi utakuwa wino mweusi umemwagika vitabuni. Wema wa mwanadamu hauozi. Wingi utakuwa wema wa wanadamu hauozi. Udongo huu umekosa rutuba ya kutosha. Wingi utakuwa udongo huu umekosa rutuba ya kutosha. Uchokozi ulimletea shida rafiki yangu. Wingi utakuwa uchokozi uliwaletea shida marafiki zetu. Uji mtamu ulinywewa hadi ukaisha.
Wingi utakuwa uji mtamu ulinywewa hadi ukaisha. Ufisadi umedidimia uchumi wetu. Umedidimiza uchumi wetu. Wingi utakuwa ufisadi umedidimiza uchumi wetu. Ngeli ya EE. Nomino katika ngeli ya EE huchukua kiambishi e katika hali ya umoja na vile vile i katika hali ya wingi. Hebu tazama mifano ya nomino zinazopatikana katika ngeli ya EE. Kuna asali, chai, chumvi, sharubati, miradi, sukari, miwani, kahawa, tuko na baridi, mizani, saruji, tuko na mifugo. Mifugo. Aha. Naam, natumai mifugo iko katika ngeli ya EE. Tuko na mikiki, tuko na mita. Hebu tuangalie mifano katika sentensi. Mizani ya shairi hili inanifaa. Wingi utakuwa mizani ya mashairi haya inatufaa. Kwa hivyo fungu tenzi ni inanifaa, wingi utakuwa inatufaa. Kwa hivyo i inayotanguliza kila kitenzi ndio huitwa kiambishi ngeli. Baridi imemgandamiza mtoto. Kwa hivyo itakuwa baridi imewagandamiza watoto. Chai imemwagika yote. Wingi utakuwa chai imemwagika yote. Miwani ya mwalimu imeanguka sakafuni. Wingi, miwani ya walimu imeanguka sakafuni. Mita yetu ya maji imeharibika. Itakuwa mita yetu ya maji imeharibika. Kwa hivyo ningependa tuelewe tunaangalia kifungu tenzi. Watu wengi hawapendi mizungu katika ukumbi wa mganga. Kwa hivyo itakuwa watu wengi hawapendi mizungu katika ukumbi wa waganga. Katika ukumbi wa waganga. Nahau za kazi na ushirikiano. Nahau za kazi na ushirikiano. Na nahau hizi za kazi na ushirikiano kama vile chapa kazi, kunja jamvi, sema kwa sauti moja, fanya kazi kindamu, changa mbia, fanya kazi bega kwa bega na fanya kazi kwa mkono mmoja. Tunga sentensi ukitumia nahau hizi: jitwike kazi, jifunge kibwebwe, kazi ya kutoa, kazi ya gunda na kuna jifunge masombo. Usisahau kuandika maana ya nahau hizo: kazi ya kijungujiko, kazi ya msaragambo, kazi ya shokoa, kazi ya sulubu, kazi ya kipagazi. Kazi ya kipagazi. Naomba tuweze kupatana tena tukijaribu kuangalia maana ya nahau za kazi na ushirikiano ili uweze kusahihisha kazi ambayo nimekupa.